Na ile makosa Adamu alifanya na sisi tukaingia katika hiyo scenario ya makosa ya Adamu. Biblia inasema ya kwamba tulikuwa tumetengwa na uwepo wa Mungu, tumetengwa na Mungu kabisa. Kulikuwa kuna gap ambayo ilikuwa katikati yetu na Mungu. Hatuwezi kumfikia Mungu, naye Mungu hawezi kutufikia mpaka Kristo alipokuja. Yeye ndiye aliweza kukaa ama kuwa nuru katika hiyo gap. Bwana asifiwe sana. Akatupatanisha sisi na Mungu tena. Na baada ya kutupatanisha sisi na Mungu, akatupa huduma ya upatanisho. Namba 2, akatupa neno la upatanisho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So inatakana Disemba hii tuweze kuelewa pia ya kwamba tumepewa huduma ya kufanya nini? Ya kupatanisha. Wewe na mimi twende tupatanishe ulimwengu na Mungu. Twende tupatanishe wenye dhambi na Mungu. Wale watu ambaye hawajaokoka, enda muhubirie neno. Mwambie Yesu anakupenda. Mwambie Yesu anakujali. Mwambie Yesu anakuhitaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika hali hiyo unaweza sababisha upatanisho kati ya mwenye dhambi na Mungu. Na kwa sababu umepewa neno la upatanisho, nenda ukahubiri neno. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nenda ukahubirie majirani wako neno la Mungu. Waambie neno la Mungu linasema. Amen. Waambie neno la Mungu lina uwezo ya kukomboa maisha yake. Praise the Lord.
Amen.
Hiyo ndio kazi ambayo tumepewa. Yesu alikuja ashatupatanisha na Mungu, na sisi tumepewa huduma ya upatanisho, twende tukapatanishe ulimwengu. Let us go and reconcile the world with God, people with God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sinners with God. Hiyo ndio kazi ambayo tunastahili kufanya leo. Sio tu kwenda kukula chapati na unasema unasherehekea Christmas. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Najua kuna watu saa hii ushaandaa, hata wengine washapika. Wengine hata washapika tayari, wakitoka hapa ni kupakua na kusema sasa mimi nasherehekea Christmas. Bwana asifiwe. Kusherehekea Christmas ni tofauti sana. Ni kwenda kuwahubiria mataifa. Kwenda kutafuta mtu mmoja na kumshuhudia ya kwamba Yesu anakupenda. Yesu anakuhitaji katika ufalme wake. Okoka, ufunguke moyo wako uokoke. Amen. Kabla hujakula hiyo chapati yako na vitu vingine, tafuta mtu mmoja tu mshuhudie. Hapo utakuwa umetimiza Christmas kisawasawa. Utakuwa umetimiza mapenzi ya Mungu. Kwa nini Kristo alikuja duniani? Amen. Ya mwisho, to bring light. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja, sijapamba hiyo point ya mwisho. Amen. Hiyo point number 3 sijaipamba. Wacha tuipamba alafu so that I can continue. By living sinless life and dying for sins, Jesus repaired the broken relationship between holy God and sinful people. Amen. Kwa kuishi maisha bila dhambi na kufa kwa ajili ya dhambi, Yesu alitengeneza